Sasa leo nitataka niongelee specific issue ya Ngorongoro, na kilichonifanya niongelee Ngorongoro kwa sababu huko Ngorongoro kuna shida. Shida kubwa ya kwamba watu wa kule wamehamishwa, wengine kwa lazima na wengine wamehamishwa kwa kushawishiwa. Lakini linalosukuma niongee, kwa nini nimeongea leo, kwa sababu jana imetoka hukumu ya wananchi wa Ngorongoro walioshtaki serikali. Kulikuwa na kesi mbili mahakamani. Kesi ya kwanza walishtaki waziri mwenyewe na hiyo kesi ikaamuliwa, lakini wananchi wakashindwa. Sasa kesi ya jana ndio kesi ngumu ambayo hata mahakama yenyewe imeshindwa kutoa ruling, imeshindwa kutoa majibu ya moja kwa moja. Kesi ya jana ilikuwa ni kesi ya wananchi wanashtaki kwamba walifukuzwa ndani ya hifadhi, ndani ya hiyo eneo lao na waziri kwa kudai kwamba anataka kulifanya kuwa pori tengefu ili baadaye iwe pori la akiba, na baadaye sio tu pori la akiba, baadaye iwe mbuga ya wanyama. Sasa kesi hii ilikuwa inamlenga kumshtaki waziri aliyetoa tangazo hilo ambalo lilikinzana na sheria zetu kwamba kulifanya eneo la makazi ya watu kuwa pori tengefu haiwezekani. Tafuta eneo ambalo halina watu, halina vijiji, labda unaweza kufanya hivyo, naamini. Lakini kwa hili lilikuwa na watu. Waziri akatoa tangazo bila kuongea na wananchi wenyewe kama sheria inavyomtaka, kunegotiate, kuomba kibali kwao, lakini pia kutafuta sehemu nyingine ya kuhamia. Akatoa tangazo. Na alipotoa tangazo watu walipigwa wakahamishwa kwa nguvu, watu wakawashtaki. Katikati ya mashtaki hapo rais akatangaza kwamba sio pori tengefu tena, sasa hivi sasa ni pori la akiba. Uwezo wa kutangaza pori tengefu ni waziri mhusika, lakini uwezo wa kutangaza kwamba pori la akiba ni mamlaka yako chini ya rais. Sasa kesi ilifunguliwa kuanzia Oktoba. Waziri alitoa tangazo la pori tengefu mwezi wa 7 mwaka 2022. Mwaka huo huo Septemba mwezi wa 9, wananchi wakasema sio sawa, tunanyang'anywa ardhi yetu, tumechukuliwa vijiji vyetu bila kuulizwa, bila kuambiwa tunaenda wapi. Wakaenda mahakamani baada ya kupigwa sana kwa operation ya kijeshi ambayo mkuu wa mkoa Mongella wa Arusha aliwahi kusikia kwenye video anasema wazi kwamba asante sana CDF kwa kututumia jeshi kwa ajili ya operation ya Loliondo. Wanasema kumbe ilikuwa ni operation ya kijeshi kwa mambo ambayo yalitakiwa yafuate taratibu zake. Kwa walishtaki Septemba, lakini Oktoba, mwezi mmoja tu kupeleka mashtaka mahakamani, Oktoba 2022, rais akatoa tangazo sasa kwamba hilo sio pori tengefu tena, sasa ni pori la akiba, inaitwa la Proleti.
Akiba.
Bahati nzuri mimi nimefika kule, ninafahamu mazingira yote ya kule. Kutoka kwenye jiwe lenyewe la mbuga ya wanyama yenyewe ya Serengeti mpaka walipokata hiyo pori la akiba sehemu ambayo limetangazwa, inaitwa jijini la Proleti, ni kilomita 15. Eneo ina ukubwa wa square mita 1502. Sasa wakapeleka kesi mahakamani wakiwa wanamshtaki nani? Wanamshtaki waziri. Unaelewa? Sasa wamepeleka Septemba kesi, Oktoba tayari rais akasema ni pori, akijua kesi iko mahakamani. Maana walivyomshtaki waziri, walimshtaki pana mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa lakini pamoja na hiyo kuwa na kesi iko mahakamani, bado rais akatangaza ni pori la akiba. Na rais akishatangaza pori la akiba, mahakama ina nguvu tena kwa sababu rais haishtakiwi. Sasa watu wafanyeje? Kwa kesi imeendelea. Wakaamua kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali kwa niaba ya serikali yenyewe, ambapo rais yuko hapo. Kesi imetoka jana. Mahakimu anasema kwamba kweli taratibu zilivunjwa, taratibu za kuhamisha wananchi wa Loliondo Vijiji zaidi ya 14 taratibu zilivunjwa na wazotangaza. Lakini kwa kuwa kesi yenyewe imefunguliwa, lakini kwa kuwa swala lenyewe hili mlishtaki likiwa pori tengefu, rais akatoa sasa tamko kwamba sasa hivi ni pori la akiba.
Ni pori la akiba.
Kwa hiyo sasa wakasema bwana, tunashindwa sisi sasa kutoa ruling kwa sababu sasa hivi ni pori la akiba na rais alishatoa tangazo. Basi ingekuwa bado haijatangazwa, wananchi walikuwa wameshashinda.